Niambie.
Uko poa?
Shwari, kwema.
Sema leo mume wangu hayupo, ameondoka tangia asubuhi. Unaweza ukaja?
Mume wako ametoka?
Eh, lakini lazima achelewe kurudi.
Anachelewa?
Lazima achelewe kurudi. Njoo basi.
Nije sasa hivi.
Njoo sasa hivi, nimekumisi.
Umenimisi?
Ndio.
Nakuja kweli, acha ujinga.
Njoo bana.
Hayupo.
Hayupo tangia asubuhi na lazima achelewe.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha.
It's Cannibal.
Tushamwaga jasho. Oh, so baby what you need it, I wanna pay it. Shabeba zege, endesha boda boda, squeeze every day, it's a payday. Kama nilivyokuwa nalalamika, siwezi kitu, acha niseme oh, tumetema, nimetoboa, squeeze every day, it's a payday.
Mume wangu. Eh, ndio. Uko njiani? Unakuja nyumbani? Sasa mbona unawahi kurudi mume wangu? Eh? Aya sawa sawa sawa.
Yeah?
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa.
Eh.
Tutamta.
Lazima simu. Ah.
It's a payday. Oh, tumetema, nimejipata, squeeze every day, it's a holiday. Oh, it's a payday. Yeah.
Heshima yako kiongozi.
Safi, niambie.
Samani.
Naam.
Mimi naelekea mwisho wa lami pale, kuna kitu na kiwai. Nilikuwa naomba msaada wako kama unaelekea hii njia uni drop pale tu mbele.
Haina shida mimi.
Shukrani bro. Toa lock, toa lock, toa lock.
God have mercy upon us.
Washa isi.
Wewe nimekuona mwanangu unakimbia mchaka mchaka. Nasema huko na sehemu muhimu anakimbilia.
Ni muhimu ndugu yangu, siku na sehemu naenda hapo kuna kademu kamoja hivi waka na mume wake.
Ah.
Sasa mimi huwa naishi pale Mama Lio sisi.
Kwa mzee unasaidia watu majukumu.
Huwa anaishi pale hivi. Yaani kama mume wake kama hivi leo mume wake sio ameenda kazini, anachelewa kurudi kwa kaka kanipigia simu tu.
Ah,
Hapa ndo naenda. Si unajua wanawake wengi sasa hivi wamezaa, unakuta ana hela lakini kitandani
hamna kitu. Yaani unajua sasa hivi
ana nguvu ya hela tu. Yaani unaona au kadada ngona nafuata hapa sasa hivi. Sitoi hata mia. Mume wake anakipa hela kinanipa. Yaani mimi
uwe makini mwanangu.
yeah, niko makini.
Sasa hivi watu wana hasira sasa hivi.
Niko makini sana.
Yaani unaweza ukafanywa kitu ndugu yangu.
Yaani kile akini. Naona unaelekea huko.
Eh, naelekea huku.
Ah, okay. Basi na mimi huko huko tusogee basi utanidrop kule mbele.
Ah, basi imekuwa
Na mimi ndo njia hii utanidrop kule mbele hivi.
ah, okay. Kwa makini.
Niko makini hawezi kunikamata.
Eh, ujana huo usikusumbue huo. Yaani kuna watu wabaya hapa.
Sasa hapa njia panda. Wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea kushoto hivi.
Ah, ni huko huko na mimi wewe twende.
Hapo nyumbani kwangu sio mbali. Eh? Ni huko?
Twende. Ah, utakuwa jirani yangu wewe, twende na mimi huko huko.
Inawezekana. Hebu ngoja nihakikishe kwanza.
Eh, bana. Sasa brother, mimi nakaribia, hebu paki hapa pembeni kwanza nikupe hata zawadi yako hapa.
Ya,
Ili ukanidrop pale mbele wewe endelee na safari. Sasa samani, nikuulize kitu. Unachezaga bahati nasibu?
hata sijai kujaribu hata mara moja.
Hujai. Sasa bahati nasibu ya taifa imekuja na michezo ya aina mbili. Kuna mchezo unaitwa Spin and Cash. Alafu kuna Lotto. Unaelewa? Unafanyaje? Kupitia line yako hiyo ya mkononi ulionao kwenye simu yako mkononi. Unabonyeza nyota 149 nyota 88 alama ya reli. Baada ya hapo unaweza ukacheza Lotto au ukacheza Spin for Cash.
Kwenye michezo hiyo una uwezo wa kushinda mpaka bilioni 5 papo hapo, sio unanielewa?
Bilioni 5.
Hiyo ni bahati nasibu ya taifa. Yaani wewe kila siku ukiamka jaribu bahati yako, sio unaelewa?
Ah,
Hiyo ni spin for cash, unaweza ukacheza unavyojisikia au ukiamua cheza roto, una uwezo wa kushinda mpaka bilioni 5.
hii noma.
Yes, wewe kupitia simu yako mkononi tu bonyeza nyota 149 nyota 88 alama ya reli, sio unaelewa?
Nimeshaweka hapa. Nisheleweshe. Kwenye issue za
Utaweka kiasi cha kucheza, baada ya hapo unasubiri ushindi wako, sio unaelewa? Yes, yani ni kila siku uenda kwa Mungu, wewe amka, tia bando lako. Twende kan drop pale ndugu yangu.
Asante, unajua umeniachia zawadi kubwa sana.
Kabisa, twende kan drop.
Kwa sasa hivi tena nitakuwa nina uwezo hadi wa kukaa tu nyumbani mzee, nikaa natwanga bahati zangu na simu basi.
Twende kan drop ndugu.
Asante sana. Nyota 149 88. Okay, hii imeenda.
Sasa bro, nikushukuru, mimi nimefika. Mimi nilikuwa naelekea humu ndani hivi.
Kijana, kwani huyo dada unayemfuata yukoje?
Huyu mdada nikimwona tu namjua. Ni mweupe hivi, mweupe mweupe, ana kamwili mwili fulani hivi. Ipo tu ukimwona yani kama hajatulia tulia hivi. Ana kishepu fulani hivi mweupe. Anakaa humu ndani hivi. Mimi nishafika hapa. Kama labda tukabadilisha hata mawasiliano hapa, tushakuwa ndugu tu, tuna view hata status WhatsApp.
Haina shida, tutapeana mawasiliano.
Okay. Basi mimi ngoja ni drop hapa hivi.
Ah, subiri tu, haina shida.
Eh?
Subiri, ngoja aje mgeni wako, subiri. Halo. Nimefika. Njoo fungue geti. Wewe tulia, una wasiwasi gani? Ushakuwa ndugu sasa hivi. Umenipa bahati nasibu ya kujishindia mabilioni ya pesa.
Squeezy every day, it's a payday. Oh, loto imetema, nimejipata. Squeezy every day, it's a holiday.
Nina bonge ya surprise for you my love. Cho.
Nzuri.
Na surprise yako nzuri.
Ni maua.
Yeah, surprise. Wewe. Sasa unalialia nini hapa?
Nimekumbuka kifo cha marehemu mama.
Loveness, chagua mwanaume ambaye unampenda uondoke naye kati ya sisi watatu.
Huyu hapa.
Yaani umesikia? Hatujakwambia uonee huruma mtu. Yaani chagua mtu ambaye utakuwa naye kimapenzi. Yaani atakuwa mpenzi wako kuanzia hapo.
Kuanzia hapa. Kuanzia hapa, yani hapa paka hapa. Sisi watatu.
Nimemchagua huyu hapa.
Sasa alafu hapo unataka kulia.
God have mercy.
Hebu nisikilize kwa makini.
Yaani chagua kati yetu sawa. Hatujakwambia yani usilenge mtu mmoja. Kwa unajua wote hapa tuko sawa. Umesikia? Usionee huruma mtu. Yaani chagua mtu. Chagua ya mwisho. Chagua ya mwisho mtu ambaye utaondoka naye na utaolewa naye.
Mimi nampenda huyu hapa.
Basi wacha. Wewe umetuacha sisi mama kuchagua hili tairi.
Tena mbaya nyeu baba. Cheka ilivyokuwa tufye.
Mpe dawa zake za pressure.
Sasa na dawa za UTI huyu. Wewe jifanye tu umelizika naye.
Kitanguo.
Utakuja kwa si mtakuja kupata mtoto ila atakuja kuzaa tembo huyu.
Baba Tende na Mama Tende.
Haina shida. Sisi tunaenda Iseni.
Haya.
Mungu, subiri kwanza niwaambie kabisa. Sisi tunaenda Iseni.
Sasa geukia kamera. Watu wetu wa Mwanza tunakuja Iseni hapo kwa Asile Mihogo.
Tunakuja. Tunakuja Iseni.
Jumapili tukutane, tuje tusalimiane, tupige picha kwa pamoja na pia kutakuwa na surprise kibao. Sawa, watu wanene kama hawa karibuni. Muje mule samaki.
Samaki.
Ushawahi kuona samaki mtu kwa macho? Nani? Afanani hata na samaki mtu. Angalia.
Yaani kifaru na swala, mtakuja kuuana bure.
Dudu ilo dudu.
Sasa kwa hiyo kuna masuala mazima ya kula pale, kunywa.
Inaangukiaje sasa?
Kwa kweli sasa hivi hatutawaangusha. Kwa hiyo tarehe Jumapili.
Iseni tunawawekea namba za simu hapo kama mwatupenda.